Hujambo popote pale ulipo, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ikiwa ni wiki mpya, twasema happy new week to you wherever you are. Tunapomshukuru Bwana kwamba ametulinda, ametuhifadhi. Imekuwa ni msimu wa baridi, kijibaridi kweli kweli, lakini twashukuru Mungu kwa yote. Kile ambacho nakukumbusha tu ni kwamba popote pale ulipo, hakikisha kwamba umevalia vizuri, usije basi ukajipata baridi imekulemea na kadhalika. Lakini kando na hayo yote, kuna venye Mungu ametuumba tu, ametuumba kwa mfano wake na ametuumba, kuna venye ameumba mili yetu kwamba ikiwa wakati wa baridi sana, kuna venye mwili ina adjust. Kwa hivyo, lakini hata kama ina adjust, please don't expose yourself too much to the cold, ili isije ikakuathiri. Naam, wacha nisiwe daktari, ila nimekuja pale kama wacha tuingie katika neno lake Mwenyezi Mungu. Last week tulikuwa na msururo fulani, tuliangazia mambo mengi. Juma lililopita tulikuwa katika New Testament, katika kitabu cha Yohana, tukaangazia mengi zaidi. Sitarudi kule. Kwa yule ambaye hukuwepo last week, please tafuta ujumbe wetu wa juma lililopita ili usiachwe nyuma kivyovyote vile, maana tulikuwa na msururu from Monday to Friday, na hii leo basi wacha tuone, labda nakuwa na msururu siku tatu, alafu naam, taenda vile ambavyo Mungu atatuelekeza wiki hii. Kwa hivyo karibu tena zaidi, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na nikumbushe kwamba iwapo uko pale na labda hukutizama za last week, hakikisha kwamba umetafuta. Ukienda tu kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata pale moja kwa moja. Na kando na hayo, unaweza pia ukasearch kama ni kusearch, la sivyo kama uko hapa sasa hivi, hakikisha kwamba umesubscribe ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hakikisha kwamba number one umeclick neno subscribe, click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Naam. Niruhusu basi tupate kuenenda kwa pamoja pale. Kwa hivyo click na usisahau kuclick notification bell. Kuna alama ya kengele kwa hapo chini, nitakuwa vema zaidi. Na kwa yote labda una swali, ungependa kuuliza swali ama tuombe kwa pamoja, my personal mobile number unaweza katumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49 ndio nambari ambayo unaweza kutumia pale ili tupate kuenenda kwa pamoja. Na nikumbushe pia kwamba nambari hiyo ndio unaweza tumia kwa yule ambaye angependa kuwa baraka kusupport ministry hii, ama kusema Victor, brother Victor, unaweza kunywa kikombe cha kahawa, ni sawa. Kwa hivyo basi tumia nambari hiyo kwa kutoa sadaka zako kwa kusupport ministry hii, nitakuwa vema zaidi. Naam, nambari ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu tuende leo basi kile ambacho utangulizi wangu katika juma hili, pale ambapo tutakuwa naangazia kuanzia leo maybe kwa siku tatu na hivi msururu pale. Napenda kufunza hivyo ndio isinipe pressure kutaka kumaliza ile hali nikose kudeliver kile ambacho Mungu amekusudia niweze kuleta kwetu sote. Naam, nasema kwetu sote maana wakati mwingi hata mie nimekuja hapa tunasemezana neno na napata kwamba hata mimi nanenewa. Kwa hivyo karibu sana, tuenende pale kwa pamoja. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings sura yake ya 7. Niruhusu leo tuanzie tu mstari wa kwanza na wa pili. Second Kings chapter 7 verse 1 and verse 2. Maandiko yanasema vipi? Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Bwana anasema asante kwa ajili ya neno lako, naomba kanene nasi Bwana. Baba, na punguzi zidi kuongezeka, Roho Mtakatifu shika usukani, ukanene nasi sawia na kile ambacho umekusudia siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki napata kutambua kwamba katika mstari wa kwanza pale ambapo tumesoma, Elisha anasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa kama hii. Na hii leo nahisi kutabiria tu mtu katika utangulizi siku ya leo kwamba kesho panapo saa kama hii. Na labda kuna mtu ambaye weekend hii kuna ripoti ambayo umepata mbaya, Kuna mambo ambayo umepitia mazito, kuna hali ambayo umepitia. Sikuwa nimekusudia hili, lakini Bwana analiweka moyoni mwangu sasa hivi kwamba kuna mtu ambaye kesho panapo saa kama hii kuna kitu Bwana anatenda. Anatenda maishani mwako, anatenda kwa ndoa yako, anatenda kazini mwako, popote pale ulipo. Sijui nazungumzia nani, lakini kesho panapo saa kama hii kuna kitu Mungu anatenda. Labda ni ripoti ya daktari ulikuwa umepokea, umeambiwa kwamba wewe hutaishi miaka nyingi. Unajua kuna yale magonjwa ambayo daktari akiwa tu honest kwa watu wa familia, mara nyingi anawaambia kwamba huyu hatakaa miaka nyingi, huyu hawezi maliza miezi 6, huyu hawezi kaa bla bla bla. Anapeana kulingana basi na profession yake. Anasema kulingana na profession yake, si kwamba anaripoti mbaya, lakini ni kulingana vile ambavyo alisoma. Lakini nahisi kuambia mtu kwamba despite that negative report, despite that evil report, let me use that word, despite hiyo ripoti mbaya ambayo umepokea, kesho panapo saa kama hii kuna mtu ambaye sijui, labda muujiza wako ni kuchukua muda mrefu, labda ni mtoto. Mwakani panapo saa kama hii tutakuwa naongea different testimony. Kuna mtu ambaye labda umeambiwa kuna story umepata ambayo ni mbaya, na hisi kuambia kwamba kesho panapo saa kama hii, labda ulikuwa umelazwa hospitali, unaweza pewa ile hali ya kutolewa, unakuwa discharged hospitalini. Kesho panapo saa kama hii, na hisi kuambia mtu kwamba usikate tamaa. Labda ulikuwa umekata tamaa, kuna mtu ambaye ulikuwa umekaziwa umenyimwa visa, kuna mtu ambaye ulikuwa umekaziwa umenyimwa, huwezi safiri tena, kuna mtu ambaye ulikuwa umekaziwa huwezi pata kazi tena, umenyimwa good contact, unashindwa, je, maisha yatakuwaje? Lakini nahisi kuambia siku hii ya leo kwamba kesho panapo saa kama hii, usio mtu akata tamaa, maana kesho panapo saa kama hii kuna kitu ambacho Bwana anatenda katika maisha yako. Kwa hivyo nahisi kuambia mtu kwamba usikate tamaa. Labda ni mtu ambaye ulikuwa umepewa ripoti kwamba hutawahi pata mtoto, umepewa ripoti kwamba hautawahi faulu maishani, umepewa ripoti kwamba hautawahi pona, eti wewe umelaaniwa na kadhalika. Kuna mambo yamesemwa kwako, unashindwa haya hadi lini? Lakini nahisi kuambia kwamba kesho panapo saa kama hii kuna kitu ambacho Bwana anatenda maishani mwako. Kwa hivyo kesho panapo saa kama hii usikate tamaa. Labda ni maneno ya watu walisema, labda ni laana zilinenwa na kadhalika, lakini kwambie kwamba kesho panapo saa kama hii kuna kitu ambacho Bwana anatenda. Hivyo basi usikate tamaa. Labda ulikuwa unakata tamaa ya maisha, ulikuwa unakata tamaa kwa sababu ya hali inaonekana kuwa si hali, mambo yamekugeuka. Marafiki ambao ulidhani kuwa ni marafiki watakusaidia wamefika mahali wamekuruka, lakini nakwambia kwamba usikate tamaa kwa sababu hukufaulu masomoni. Wengi wanakucheka kwa sababu hukufaulu masomoni na kadhalika. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. Amesema, for I know the plans that I have for you. Ana mpango mzuri nawe, mpango wa kuinua wala si kushusha, mpango wa kubariki wala si kupatia laana. Na ndiposa nahisi kunenea mtu wewe ambaye ulilaaniwa, wazazi wa babu alikulaani, kuna mzee fulani alikulaani, mama fulani akakulaani, akasema kwamba you will never make it in life, you will never have a baby, you will never get a job, you will never get promoted. Kuna kitu Bwana anatenda, na nahisi kuambia tu mtu kesho panapo saa kama hii, anajua kwamba kuna wakati asubuhi kama hii Bwana anaenda kukupa ushuhuda. Kuna kitu hakuna shuhudia ukisema hakika Bwana ametenda. Na nasema hivi, kesho panapo saa kama hii kuna kitu Mungu anatenda. Sikuwa nimepanga kusema hilo, lakini ndilo tu Bwana ameliweka moyoni siku ya leo. Nikujuze kwamba kesho panapo saa kama hii there is something that God is doing. Be expectant. Tarajia tu na atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ruhusu nifike pale tuendelee zaidi hapo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo popote pale ulipo ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu, ni itakuwa vyema zaidi. Unapoamini Mungu, ukijua kwamba kesho panapo saa kama hii, basi toa sadaka yako kupitia kwa nambari ya simu ambayo unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia pale 0722 24 34 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. Unaweza toa pale sadaka yako, maana ibada ni maandiko yanasema, si Mandala anasema, bali ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kama unaamini pamoja nami hivyo, kama neno hili limekuwa ni lako, basi ni vema uweze kutoa sadaka yako 0722 24 39 49. God bless you, na kisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe, na of course kwa nambari hii ambayo nimekupa number 1, unaweza katuma sadaka yako pale, ama pia kama unahitaji la maombi tuma pale, unaandika tu SMS ama WhatsApp ama upige simu, na vile vile pia waweza semezana nami kama una swali lolote tu, semezana nami pale. Kumbuka ni 0722 24 39 49. Na katika yote nakwambia usikate tamaa, Mungu ana mpango mzuri. Na chini hapa ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na click notification bell iko hapa chini, na itakuwa vema zaidi. God bless you. Tuadiane kesho. Hiyo ilikuwa ni utangulizi tu, tupatane kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. Na nikwambie kwamba usikate tamaa. Kesho panapo saa kama hii, there is something new that God is doing. Kumbuka pia kwa nambari ambayo nimekupa, shuhudia Mungu anapokutendea, maana mtu alisema muujiza ni wako, ushuhuda ni wetu sote, na utukufu ni wake Mungu. Kwa hivyo kumbuka kushuhudia pale, niandikie tu pale ushuhuda, sema Mungu amenitendea hivi na hivi. Lakini nahisi kuna kwamba kesho panapo saa kama hii utakuwa una ushuhuda kinywani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye.